Mkutano mkubwa ulikaribia, kule Uyahudi watu wakawa tayari. Siri siri Rabi kaondoka kuelekea mkutanoni. Adamu alifahamu mafunzo yake hitajika kuwa kiini cha mkutano Uyahudi. Kabidi katika Agano la Kale Bwana alipata agizo uwe wakati wa kukutana na kuweka fikra pamoja naye kwa siku 7 pamoja, akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Rabi, Agano Jipya kivuli cha kale, kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yu radhi kuwa nasi kwa siku 7 pamoja, akili ziwe kwa Bwana, tashbiha yake Rabi, Agano Jipya kivuli cha kale, kama ni hesabu za idadi, tumepungukiwa na uwezo wa kuhesabu, ni baraka ya Bwana kwetu. Macho yake yako karibu na wampendao, muda sasa tunao wa kutengeza nyendo zetu pamoja na Bwana, tuje sote. Bwana yu radhi kuwa nasi. Sira ndalo duto Yesu timna maber, Yesu timna kendo. Iana padora kuomi jawarna, timna maber, Yesu timna kendo. Iana padora kuomi jawarna. Ere Hosana, ere wuora, madapimigo ya Herode. Kata masiche imo ya jawarna. Ine sera ndalo duto Yesu timna maber, Yesu timna kendo. Iana padora kuomi jawarna, timna maber, Yesu timna kendo. Iana padora kuomi jawarna. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, na ufinyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tuwe Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Chukua udongo tena, udongo tena, Bwana, kama vile shambani Edeni. Tengeneza tope kama kwa kipofu, au finyange tena moyo wangu Bwana. Kuta zilizobomoka simamisha tena, umba tena mawazo yangu Bwana. Niwaze ya mbingu tuwe Bwana, Bwana finyanga, umba tena kama zamani. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguza mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu, nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako. Nilipobomoka Bwana umba tena, viganjani mwako nigeuze tena. Yachunguza mianya ya dhambi maishani Bwana, uyazibe mie ni tope tu, nawe mfinyanzi nitengeneze tena upya, geuza nia zangu niangaze tena mwanga wa mbingu kwa utukufu wako.
Kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Naona kundi kubwa wakiwa na mavazi meupe sana, wameokolewa na Mungu, wameshinda ya dunia. Mikononi mwao matawi ya mitende, vinywani wimbo wa washindi. Hakuna doa la dhambi lililopatikana kwao. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia. Mbinguni waliingia kwa utaratibu makaoni mwa Mungu, furaha tele vichwani, taji zao zitang'aa mbinguni. Wakatazama wakashangaa, mwalimu wa nyimbo akiongoza njia.
Dominion, Dominion, tuanze safari. Dominion, tuanze safari.
Niongeze imani, imani kama ya mitume, imani kama ya manabii, imani isiyotetereka, japo nitikiswe, nisimame kama Yusufu, niwe mwaminifu hata kufa. Bwana niongeze imani, imani kama ya mitume, imani kama ya manabii, imani isiyotetereka, japo nitikiswe, nisimame kama Yusufu, niwe mwaminifu hata kufa. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda vitani. Mkono wa Bwana huwatunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake. Sijawahi kumuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kurandaranda vitani. Mkono wa Bwana huwatunza na kuwanusuru na mabaya. Bwana ndiye huwahifadhi mikononi mwake.
Check 1 2. Dominion, tujipange tu hata wanapomaliza, twende nalo.
Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Kisha nikaona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni, ukiwa umeandaliwa bibi harusi aliyepambwa kwa bwana wake. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Atafuta machozi yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa magari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, zikipulizwa kwa ustadi mkuu.
Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa magari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Atafuta machozi yao yote na kifo hakitakuwepo tena. Hayo yote ya awali yamekwisha toweka. Utashuka kwa magari makuu, Yesu akiwa ni kiongozi, zikipulizwa kwa ustadi mkuu. Nitasimamaje mbele za watu? Nimetokomea, sirudi tena. Je, kuna yeyote tanitazama hata kuona mema toka kwangu? Sioni unifaidi tena, uzuri wangu nimepoteza, nimeondoka kuenda Magdala, niwe mbali na wewe. Nitasimamaje mbele za watu? Nimetokomea, sirudi tena. Je, kuna yeyote tanitazama hata kuona mema toka kwangu? Sioni unifaidi tena, uzuri wangu nimepoteza, nimeondoka kuenda Magdala, niwe mbali na wewe. Hakupata jua uweza wa Mungu, kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi. Aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania, wakamfuata wote waliomshitaki. Anaweza ubadili mkono ulio wa maisha yalo yako, japo kavikwa jina Magdala, Kristo kamesua toka dhambini na mtaka mbadili wa historia, akupata jua uwezo wa Mungu, kafumaniwa uzinzini na kupelekwa mbele ya Rabi.
Dominion, tusonge karibu Dominion.
Aliyetangulia kuondoka alikuwa Simoni aliyemnajisi nyumbani Bethania, wakamfuata wote waliomshitaki. Anaweza ubadili mkono ulio wa maisha yalo yako, japo kavikwa jina Magdala, Kristo kamesua toka dhambini na mtaka mbadili wa historia.
Eti mnasemaje? Wajaze wasijaze? Leo dhiuru dala, dhiuru dala.
Kisha Yerubaali yani Gideoni na wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka wote wakapiga kambi karibu na kijito cha Harodi na kambi la Midiani upande wa kaskazini karibu na mlima wa More. Bwana akamwambia Gideoni, nitawatia Wamidiani kwa Waisraeli wakajivuna wamejiokoa wenyewe. Kisha Yerubaali yani Gideoni na wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka wote wakapiga kambi karibu na kijito cha Harodi na kambi.
Upande wa kaskazini, karibu na mlima wa More.
Here.
Bwana akamwambia Gideoni, nitawatia Wamidiani kwao, wasije Israeli wakajivuna wamejiokoa wenyewe. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yuko pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali Mungu yu pamoja nawe, anakupigania. Bwana akiwa upande wako usiogope, usitetemeke, yu pamoja nawe. Kama Gideoni alivyoshinda, na wewe utashinda. Usijivune ni nguvu zako, wewe huwezi kitu, bali Mungu yu pamoja nawe, anakupigania.
Now the last one, tufanye ya mwisho tafadhali, redemption. Tufanye ya mwisho tafadhali. Dominion, Dominion, tujipange hapo nyuma. Thank you. We are doing the last bit. Wana redemption. Asanteni sana. Rich.
Kwa wiki tatu Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kufikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi ukapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia. Kwa wiki tatu Gabrieli alipigana na nguvu za giza akijaribu kufikia Danieli na ujumbe wa Mungu, lakini kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnusuru kutoka mikononi mwa shetani na yote ambayo mbingu imetenda kwa niaba ya watu wa Mungu ilikamilika na ushindi ukapatikana. Hakika kwa mkono wa Bwana Mungu mambo yote yanaweza kutimia.
Haya, tuimbe chorus pamoja, twende.
Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu.
Eti.
Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru, maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu.
Hiyo ndio ya mwisho jameni. Ya mwisho jameni. Munasema another one. Wajaze wasijaze. Toseka nani toseka. Twende.
Nani atakayesimama kinyume na shetani isipokuwa Yesu? Hakuna hata mmoja. Shetani yuko anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyomsubiri Gabrieli. Nani atakayesimama kinyume na shetani isipokuwa Yesu? Hakuna hata mmoja. Shetani yuko anatumia njia zake kupinga kusudi la Mungu kabisa, lakini katika unyenyekevu wote watu wa Mungu wataweza kueneza injili yake kama alivyofanya Gabrieli. Kwa hivyo Tusitegemee nguvu zetu, tumsubiri Bwana atujie sisi alivyomsubiri
Tunaimba chorus kwa pamoja na tuimbe.
Tutamsubiri Bwana aje kwangu, anenusuru maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani.
Eti.
Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu.
Eti.
Nitamsubiri Bwana aje kwangu, aninusuru maana yeye pekee ndiye aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Nina imani ya kuwa hakika mwishowe Bwana atanishindia katika vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu.
Sema amina.